Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za biashara, sasa turejelee taarifa kuu leo hii ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma ametetea uamuzi wa kuwafungulia mashtaka ya ugaidi washukiwa wa ugaidi waliokamatwa kwa kuteketeza na kupora mali ya umma wakati wa maandamano ya mwezi Juni na Julai. Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma imesema mashtaka chini ya sheria ya kuzuia ugaidi yanapaswa kuelekeza ama kueleweka kulingana na vigezo vya kisheria vilivyopo na masharti ya usalama wa kitaifa badala ya kuchukuliwa kuwa juhudi za kukandamiza semi za kisiasa, matamshi ambayo yaliungwa mkono na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma hii leo alijibu shutuma za viongozi wa upinzani na mashirika ya kijamii kwamba sheria za kupambana na ugaidi zinatumiwa kusuluhisha tofauti za kisiasa na kunyamazisha upinzani. Kwenye taarifa, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilikiri kumekuwa na malumbano kuhusiana na hatua za hivi punde za kisheria kufuatia maandamano ya Juni 25 na Julai 7 mwaka huu. Afisi hiyo ikisema mashtaka katika sheria ya kuzuia vitendo vya ugaidi yanapaswa kueleweka kuhusiana na hali iliyopo na wala sio kutumiwa kwa manufaa ya kisiasa. Aidha, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilisema uchunguzi wa utangulizi unaonyesha kwamba uvamizi kwenye afisi za umma ulinuia kuhujumu huduma muhimu za serikali, kuleta uoga na kudidimiza imani ya umma kwa taasisi huru. Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alisema wanaolalamika wanapaswa kusoma sheria. Murkomen akisema serikali itachukulia hatua wote waliosababisha ghasia.
I want all the people who are challenging DCI and DPP about why we have charged those people under the Act, Anti-Terrorism Act, to show me if they have read the definition of what is terror and what is terrorism. And then challenge us if that is not the right section too.
Vijana kadhaa wanaohusishwa na uharibifu wa mali wakati wa maandamano ya Sabasaba sasa wanakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Giverson Maina, Darubini.